Wahasibu Tume ya Madini wametakiwa kuendelea kutoa ushauri katika masuala ya kifedha kwenye usimamizi wa sekta ya madini na kuiwezesha kufikia lengo lake la kuchangia kwa asilimia 10 kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Wito huo umetolewa Machi 31, 2021 mjini Morogoro na Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Yahaya Samamba alipokuwa akifunga kikao kazi cha siku 3 kilichoshirikisha wahasibu wa Tume ya Madini kutoka makao makuu na ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa kilichoanza mapema tarehe 29 Machi 2021. Katika hatua nyingine, Mhandisi Samamba aliwapongeza wahasibu kwa jitihada kubwa katika kuhakikisha maduhuli ya serikali yanakusanywa ipasavyo kwa kuzingatia maslahi ya umma. Akielezea hali ya ukusanyaji wa maduhuli katika mwaka wa fedha 2020-2021, Mhandisi Samamba alisema kuwa katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, Tume ya Madini ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 445.3 ikiwa ni sawa na asilimia 84.5 ya lengo la mwaka ambalo lilikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 526.7. Katika hatua nyingine, Mhandisi Samamba aliwataka wahasibu kuendelea kuwa wabunifu kwenye utendaji kazi na kusisitiza kuwa Tume ya Madini itaendelea kutatua changamoto mbalimbali katika ukusanyaji wa maduhuli ili kuhakikisha kuwa sekta inazidi kukua na kuendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi. Wakati huo huo, aliwahakikishia wachimbaji wadogo kuwa Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini itaendelea kuwasaidia kwa kuwatengea maeneo ya uchimbaji wa madini na kuwaunganisha na taasisi za kifedha na kupatiwa mikopo. Katika kikao kazi hicho, masuala yaliyozingatiwa ni pamoja na kujadili taarifa za utekelezaji wa ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa, usimamizi wa fedha za umma, sheria ya fedha za umma, uandaaji wa taarifa mbalimbali za kifedha na kuweka maazimio yatakayosaidia kutoa taarifa sahihi na kuwezesha management kufanya maamuzi yenye tija kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.